Nilikuwa naishi sehemu nilisaidiwa, lakini ikatokea mtafaruku kidogo kipindi niko na mtoto. Mimi nilitelekezwa kipindi na mimba, nikaja nikajifungua, nikawa sina pesa ya kujikimu kwa kipindi hiko kwa sababu ya hali ya uchumi ilivyokuwa, na kama unavyojua hali ya ujauzito na kujifungua jinsi inavyokuwa. Ikanibidi nikauza vitu vyangu vyote vya ndani ili nilipe bills za hospitali, lakini sio bado bili ilikuwa ni kubwa sana. Ikabidi ndugu wanichangie waliokuwa na uwezo nayo, ikalipwa ile bili, nikatoka hospitali. Baada ya kutoka hospitali nikawa nimehifadhiwa sehemu ya kukaa, nimekaa kwa muda fulani, tukashindwana na ile familia, ikanibidi niondoke nikatafute sehemu nyingine ya kukaa. Kuna kijana akanisaidia nyumbani kwao, nimeishi pale, lakini sasa halikuwa hajatoa taarifa kidogo kwao kama mimi niko pale na niko na mtoto. Ikanibidi nitoke kwa sababu mzazi wake alikuwa anarudi. Nikatoka, nikawa nimetafuta sehemu nyingine ya kwenda kukaa. Mpaka sasa hivi niko hapo, lakini still bado sijawa huru na maisha ya pale. Kwa mimi nilichokuwa naomba nisaidiwe sehemu ya kukaa kama nilivyosema na nilivyoomba, na kwa situation yangu ya maisha jinsi ilivyo, imekuwa ni ngumu sana. Inafika muda nakosa hata chakula cha mimi mwenyewe kula pamoja na mtoto. Inanibidi nianze kuombaomba kwa watu, nifanye kazi ndogo ndogo kwa ajili ya kwangu mimi ili niweze kumlisha mtoto. Inafika stage mtoto wangu anadumaa kwa sababu ya hali ya uchumi niliyokuwa nayo. Nakosa vitu vidogo vidogo vya kuvifanya, nakosa kazi kwa sababu ya hali yangu ya maisha ilivyo, niko na mtoto, mtu hawezi kukupokea. Kuna muda naumia, lakini nakosa jinsi ya kufanya. Inabidi nipambane ili nimpambanie mtoto kwa sababu mtoto ni mdogo sana. Lakini bado kuna kipindi na fight kwa sababu babake yupo na ananiona, lakini hana msaada na mimi. Inatakiwa nipambane mimi mwenyewe binafsi yangu ili tu niweze kupambana. Lakini bado nanyanyasika, na mimi nilivyo hapa bado ni yatima. Kwa hiyo nakosa jinsi ya kufanya. Sina ndugu kusema labda wanaweza wakanisaidia kwa asilimia kubwa, hata kama wapo, lakini kila mtu ana familia yake, tofauti na akiwepo mama au akiwepo baba anaweza kusaidia. Lakini bado yani nahangaika na nina mtoto mdogo. Hata hapa nimekuja naye kwa sababu ili tu Watanzania wamuone na waweze kunisaidia, waone, kwa sababu mimi ni mwanamke napambana, nahangaika kwa sababu ya mtoto, lakini nakosa. Mpaka nimeamua kuwatafuta ni kwa sababu nimefika mwisho, nimeshindwa kuvumilia, nimeona nateseka na nina mtoto mdogo. Kinachoniumiza mimi ni mtoto. Ningekuwa niko peke yangu, ningekuwa tunapambana, lakini mtoto, kuna kipindi nafika mtoto anaumwa, sina hata shilingi 100 ya kumpeleka hospitali, inabidi nimchemshie tu vitu imradi mtoto ale. Kuna kipindi tu nalala na njaa kabisa na mtoto, naishia tu kumnyonyesha na kumpa maji ya kunywa ili tu mtoto alale, ili tu tuendelee na maisha mengine. Mimi nachoomba kwenu nyinyi wa Tanzania, yeyote anayejua uzazi jinsi ulivyo na yeyote anaweza kunisaidia, kwa sababu mpaka sasa hivi sina godoro, sina chochote, naishi tu na tangatanga. Inafika kipindi nalala hata mabandani, ili tu mtoto apate sehemu ya kuhifadhika. Mtoto wangu ana nguo, mtoto wangu ana chochote, mtoto wangu anavaa vitu vya ajabu ajabu, kwa sababu mamake sina hali yoyote. Mtu anaweza akaniona hivi akahisi kama kwa sababu jinsi nilivyo hivi nilivyo, mtu hawezi kuamini matatizo yangu, lakini kwa wanaonijua na wanaonitazama sasa hivi wanajua situation nayopitia. Nisingeweza kutafuta au nikaja mbele ya waandishi wa habari kwa ajili ya kuja kuomba au kwa ajili ya hiki kipindi tu imradi nije kuonekana. Hapana, nilichoomba mimi tu nisaidiwe, na kama yoyote ambaye ana moyo wa huruma, sio kwa ajili yangu mimi, nisiangaliwe mimi, niangaliwe na mtoto. Ndio maana nikaja na mtoto ili mje kumuona huyo mtoto jinsi alivyo, ili tu nisaidiwe. Nitapopata sehemu yote ya pakulala, pakuishi na mtoto, nitashukuru pia, patakuwa pamenisaidia. Na yeyote kama mtu ana uwezo wa kunisaidia nguo, chakula, Chochote ambacho mtu ana uwezo nacho, isiwe tu pesa tu peke yake au sehemu makazi, hata nguo za mtoto na vitu vingine pia nitashukuru. Mimi sina mengi zaidi tu ya kumshukuru Datila kwa sababu bila yeye sidhani kama nyinyi mngenifahamu au mngeniona leo kwa kipindi hiki, ila nachoomba tu Watanzania yoyote, mawaziri wa bunge, hata rais pia, Mama Samia, nafikiri unaniona na mimi pia ni mwanamke na wewe pia una watoto, naomba pia msaada wenu Watanzania wote.
Ukiwa unaangalia hivi sasa hivi unaweza ukawa unajiuliza maswali mengi. Mbona yuko very smart? Kama hana hata hela ya kumlisha mtoto, mbona anaonekana kapendeza? Mbona anaonekana, mbona na mwili ana nuru, ana mwili mkubwa tu, eh? Looks can lie. Usije ukadanganyika. Ni msichana mdogo sana. Ataelezea mwenyewe umri wake. Na unajua sisi tukiwa behind the scene huwa tunaongea wakati tukiwa tunafanya maandalizi. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilitaka kujua umri wake, na kwa hali aliyoko nayo uwezo ukasema ni mtu ambaye anahitaji msaada, lakini aliweza kutuelezea mazingira yake na mavazi aliyokuwa anavaa yeye na mpaka na mavazi aliyokuwa nayo sasa hivi. Labda kwa yule ambaye ndo anaangalia ili umueleweshe na yeye pia umpe huo ushawishi kwamba mazingira uliyoko nayo kweli ni mazingira magumu. Na umri wako sasa hivi una umri gani?
Sasa hivi na miaka 24, nimetimiza mwezi wa 9 tarehe 17 ndo nimetimiza hiyo miaka. Japo nimewahi kuzaa pia kwa sababu tu ya changamoto kama wasichana jinsi inavyotokea. Na pia kuhusu mavazi, sina mavazi mazuri kiasi hiko cha kusema kwamba nionekane kwamba sina shida. Haya mavazi mnaona nimevaa hapa ni misaada tu ambayo nimepewa, mtu ananikusanyia kusanyia ananipa sababu ya situation niliyokuwa nayo. Muda mwingine nakuwa na nguo zile za ajabu ajabu, huwezi kuvaa hata mtaani kwa situation ambayo kwa kipindi hicho jinsi maisha yalivyokuwa au kazi nilizokuwa nazifanya kwa ajili ya kufight na maisha. Kwa hiyo ya nguo za kisichana zaidi, sio za kimama.
Yaani nguo za kisichana zaidi.
Kwa nguo za kimama asilimia nyingi sana ni nguo za marehemu mama yangu, na zingine nimefanya tu kupewa na wasamaria wema ambao niko nao wananiona na wanajua maisha yangu.
Rudi kwa baba mtoto. Wakati wa ujauzito alikuwa anajua kwamba una ujauzito, na mpaka unajifungua, na mpaka alikataa yeye mwenyewe kuja kulipa bili ya hospitali, na mpaka sasa hivi pia hajaonyesha ushirikiano hata kidogo.
Yeah, alikuwa anafahamu. Yeah. Yani hanionyeshi ushirikiano wowote, hajumuiki na mimi kwa chochote. Ni mtu ambaye yani hata kama atafanya lakini sio kwa kutaka na hata afanyi. Kwa hiyo ni mtu ambaye hajumuiki, kifupi tu hajumuiki na mimi kwa chochote kile. Na sidhani kama hata anaelewa situation ninayopitia sasa hivi.
Tuko na mgeni wetu, umepata kusikia sehemu tu ya stori yake. Ni yako mengi sana, lakini tunaenda kidogo kidogo, na ikiwezekana kama tukiweza kuyamaliza yote tutamaliza, lakini kuna mengine ni mazito sana. Nadhani itabidi tuyatafutie nafasi ya ziada kwenye hilo, lakini cha msingi ni hili ambalo anapitia hivi sasa kwa ajili ya kuweza kumsaidia malaika huyu ambaye aliyoko naye. Ni mtoto ambaye hajui lolote, ni mtoto ambaye anaishi hapa leo, anaishi hapa kesho, anaishi. Na nadhani wote tunaelewa ikishafikiaga swala la mtoto ni kiumbe ambaye anahitaji uangalizi na kuwa kwenye mazingira ambayo ni sahihi kwa ajili ya mtoto. Kwa hiyo tumeweka namba yake hapo kwenye screen na unaweza ukampigia hata tu kwa kama kisaikolojia kumshauri, au kama kuna jambo lolote ungependa pia kumchangia kwa namba yake yeye mwenyewe ambayo inaonekana hapo kwenye screen na jina lake pia liko hapo, unaweza ukamsaidia. Na tutarejea tena, tutakuja kuzungumza naye mengi tu kwa sababu